Manesi au madokta, unaambia naumwa sana, nakuelewa mama, pole sana, pole sana, mletee maji kidogo huko. Yaani dakika moja kutoka pale nje hivi. Vipi shoga yangu amesema? Acha wewe kweli. Kashasahau kwamba ulikuwa unaumwa. That is ndio maana manesi wanafundishwa sana how to develop empathy. Madokta, yaani unaweza pole sana, najua. Nikupe tishu. Yaani yeye hana hata mpango na wewe, ni kwa sababu ya hichi ndio kitu kinafanya watu wanarudi, kwa sababu wanasema wewe una utu, wewe unauelewa. Kwa hiyo develop this as well in order to grow. So collaboration, consistency, empathy, alafu ya nne creativity in order to grow. Creativity, ulishajifunza kwa Rico hapa how to shoot. Kajifunze more ways how to shoot. Mimi nafikiri nimebuni hicho kikamera cha kurekodi huku na huku. In order to keep growing, uweze kufanya same same thing always. So una mix it tu. So what? So unataka ujumbe wangu. So unaona pale, unaniona pembeni, angalia barabara tusafiri wote. Kwa hiyo being creative, being different every day inafanya watu wanaendelea kuwa na wewe. I'll get bored. Mimi na watu naweza nikakwambia na waonaga Instagram, sitaki kumtaja hata mmoja, lakini hawakui kwa sababu hawana. Akija tu dukani kisha anakaa kwenye kile kiti chake, nyuma kuna logo yake, anaanza: "Wapenzi, mje dukani leo tupo jamani, mzigo upo pia wa kutosha." Anakuchosha yaani mpaka mwenyewe unaangalia unasema, jamani, dada jamani, angechengonga kidogo tu angeuza.